Kaunti ya Taita Taveta wamepongeza tume ya IEBC kwa utekelezaji wa wajibu wake kwa kutangaza William Ruto kama mshindi wa uchaguzi mkuu hapo jana, huku wakitaka wagombeaji wengine ambao wana tashwishi na matokeo hayo kufuata kanuni za sheria kulingana na katiba kwa kuwasilisha malalamisho yao mahakamani. Aidha, viongozi katika kaunti hiyo wamekashifu yaliyojiri hapo jana kwenye ukumbi wa Bomas baada ya madai na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kusisitiza vitisho dhidi ya maafisa wa IEBC. Kate Simiyu anaarifu zaidi.
Baada ya IEBC hapo jana kufanya wajibu wake wa kutangaza mshindi wa uchaguzi mkuu wa urais katika ukumbi wa Bomas of Kenya, tumeweza kupata fursa hii leo ya kuweza kutangamana na wakaazi wa Taita Taveta hapa mjini Voi. Tuweza kusikia tu ni yepi ambayo wanahisi kuhusiana na yale yaliyojiri hapo jana katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Na tukumbuke tu hapo jana tumeweza kuona William Samoei Ruto akiweza kutangazwa kuweza kupata kura zaidi ya milioni 7 na hivyo basi kutangazwa rasmi kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais kufikia tu hapo jana. Na tumeweza kuona tu wengi wa wakazi katika kaunti hii wakizidi kusherehekea maeneo tofauti tofauti, ila tunataka kujua tu ni hisia zipi ambazo wakazi wa eneo hili wanazo kuhusiana na yale yaliyojiri hapo jana.
Napenda tu kusema ya kwamba ile mgawanyiko ambayo tumeiona hiyo jana katika runinga zetu haikuwa jambo zuri, lakini tunaamini ya kwamba katiba imefuatwa kisawasawa na katiba inaruhusu ya kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya IEBC aweze kutangaza matokeo ya urais, na nashukuru Chebukati alifanya venye katiba iliweza kumwamuru. Mimi ningeomba kwa vile yule mgombea wa Agano Party ambao ni Mwaure na yule wa Roots Party Wajackoyah wamekubali ya kwamba wameshindwa na Ruto, tungependa sisi pia watu wa Kenya ya kwamba Raila pia akubali matokeo, aseme ya kwamba ili nchi isonge pamoja na wafanye kazi pamoja.
Mimi kama shabiki sugu wa baba, baba jana ametulet down. Haiwezi kuwa kila mwaka baba anatuambia anaibiwa kura. Mimi binafsi nimeanza kumpigia Raila kura toka 207, lakini pale imefika sasa hii mimi naamua na nashikana na Wakenya wengine, baba apumzike. Hii Kenya ni kubwa kuliko kila mtu. Tunataka kazi zifunguke na biashara zifanyike. Mambo ya Raila kwa mambo ya kotini aache mambo ya kotini bwana. Kama ni kuibiwa, sisi mafans ndio tunaumia.
Safari hii IEBC walikuwa wamejipanga, maanake kulingana na ile experience ya court ruling, at least IEBC waliweza kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatakana kurekebishwa. Kwa hivyo mimi naamini uchaguzi uliofanyika huwa tarehe 9 mwezi wa 8 ulikuwa haki na ukweli.
Nilikuwa nategemea kuwa mrengo zote kuanzia Azimio, Wajackoyah na ule Mwaure wafurahie matokeo ambayo yaliyotokea kwa sababu yalikuwa haki, na kama mtu ambaye hajaridhika na matokeo, kuna sheria ambayo inasema unaweza enda kotini uangalie vyenye koti ambayo itakusaidia. Na sisi tunaomba watu wazidi kuombea nchi yetu ya Kenya ikuwe na amani na tujenge taifa kwa pamoja.
Ndio hisia mseto ambao zimeweza kutolewa na wakazi wa eneo hili, huku baadhi yao wakisisitiza kwamba hawajaweza kufurahikia yale yaliyojiri hapo jana kwenye ukumbi wa Bomas, ila wengine wamesema tu kwamba IEBC ilikuwa na wajibu wa kuweza kutangaza mshindi wa urais na waliweza kufanya hivyo, na basi yule ambaye yuko na malalama zozote kuhusiana na matokeo hayo basi ako na haki ya kuweza kuwasilisha lalama zake kwenye mahakama kabla tarehe 22 Agosti. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.